Wao wakaenda kutafuta hao ambao wanatafuta. Sasa hizo ndio changamoto. Kwa Baraka, nenda kawaambie tatizo kuu la Simba, kiini kuu, jipu ambao anataka litumbuliwe ni Mo. Lakini mashabiki wa Simba hawezi kuzungumza hiko. Watakwambia Mangungu, Mangungu, Mangungu ndio ameunda kamati ya watu 21. Mangungu ndio ametoa pesa akata wachezaji. Mangungu tu ni Mangungu ni kama yeye Baraka ndani ya Simba. Yaani Baraka Mangungu na wewe hamna tofauti. Yaani kazi yake tu ni kuitwa na chama na kufungua vikao. Kwa sababu hana chochote, yani ni mjumbe tu, yani Mangungu yake anaonekana kaa hivi anasikiliza tu wenzake hivi. Kwa sababu sio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Yaani katika wakurugenzi ambao anakaa Mangungu ni mjumbe. Unanielewa sijui ndugu yangu Baraka?
Mtazamaji wa S500 TV, baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union, ambapo Coastal Union wakiweza kuondoka vichwa chini katika mchezo ambao Young Africans ameondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa CCM Mkwakwani, ambao Young Africans ameondoka na alama tatu. Na hapa tupo na Mwalimu Yanga, mmoja kati ya mashabiki maarufu kabisa wa klabu ya Young Africans ambaye amekuwa mara zote akipambania logo ama beji ya Young Africans kwa muda mrefu. Aliweza kutazama mchezo huu na kutuambia nini ambacho amekitazamia katika mchezo ambao Young Africans ameondoka na alama tatu pale CCM Mkwakwani.
Tumechukua katika mechi ngumu sana, tumeenda kuchukua point katika Mkwakwani, kiwanja kigumu. Kwa hizo ndo sifa za bingwa. Yaani sifa za bingwa, zile timu ngumu ngumu, zile timu katili, timu korofi korofi unachukua point. Kwa msimu huu hatuko vibaya, tuko vizuri katika njia zetu kuu kutetea ubingwa wetu Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kuna watu wanazungumza kwamba Simba Sports Club pia na yeye haiwezi kumtoa kwenye mbio za ubingwa, bado ligi ni mbichi, lakini Young Africans ameendelea kukusanya alama. Hii inamaanisha nini?
Kwanza tafsiri ukisema Simba bado wataendelea katika kugombania Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa miongoni mwa title contenders, unaweza ukaelewa, lakini kwa akili ya kawaida tu mwenendo wa Simba tungeanza Ligi Kuu Tanzania Bara, kama mtu ambaye anafuatilia mpira utakuwa unaelewa. Simba msimu huu ambao umeanza walipata changamoto nyingi zaidi kuliko hata msimu uliopita. Ukiangalia ukasikiza mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba walikuwa wanalalamika timu yao inapata matokeo, lakini inapata matokeo kwa changamoto za marefali, hawapati matokeo kwa ule mpira ambao unasadifu uwanjani. Sasa hiyo ndio kwa changamoto kubwa zaidi. Kwa leo mimi ukiniambia Simba anaweza kuwa title contender Ligi Kuu Tanzania Bara, mimi nitakwambia hapana. Kwa sababu matatizo ya msingi ya Simba yanaanzia uwanjani, wachezaji ambao masajili, lakini vile vile wachezaji mpaka leo miezi 11 bado hawajapata chemistry ambao unasema ukipata chemistry ndio timu inaweza kupata matokeo. Ndio hiyo mimi napaza sauti sana kusema Simba hawawezi, lakini ukiniambia Azam unaweza kusema ni miongoni mwa title contenders kwa sababu wana zile sifa. Yusuf Dabo amekuja amebadilisha Azam, Azam inacheza kama timu ambayo iko kabisa. Na Azam mechi ambazo unaona ngumu ngumu wanapata matokeo, naenda Mbalali Yefu anapata matokeo, unaelewa zile watu ambao wale wagumu wagumu wanaenda Mkwakwani Coast na Coast anapata matokeo. Kuna zile mechi ambazo zinaweza kukunyima ubingwa Azam wameweza kupata matokeo. Sasa hiyo mimi sikuniambia Simba wana sifa za kuwania ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio maana mashabiki na wapenzi na wanachama wenyewe kabisa wameshakata tamaa kuwagombania ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu mechi ya ubingwa ambayo ya kutafsiri kama ingekuwa bingwa ni mechi ambayo ya Young African. Ili uwe bingwa, nishakwambia sifa za kuwa bingwa, hakikisha wale wanne wa juu unapata point. Sasa wale wanne wa juu unakutana na Yanga, unakutana na KMC, unakutana na Azam. Kwa Yanga ushapata point. Kwa Azam ikitoka kwenda kwa kucheza na Mungu afu anafuata na Azam, hiyo amekwepa, si ndio? Lakini na mechi na KMC ambazo ndani ya miaka miwili wanapata changamoto kumfunga nani? KMC. Sasa wenyewe wanafahamu kuna zile mechi ambazo za kupata ubingwa bado hatujacheza. Sasa hawezi ukaambia Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinapata ubingwa. Sasa ni lazima tuwashauri ndugu zetu, na inawezekana wakawa na maumivu sana kuliko chochote. Jana nimemsikia amemfukuza Robertinho, si ndio? Sasa anamfukuza Robertinho, lakini ndugu yangu Baraka, na hii tufanye mjadala wazi tu ambao tusaidie watu wa mpira wa nchi na tusaidie mpira na tusaidie watu ambao wako mbali. Tatizo kuu la Simba mimi nishazungumza na mtafute kiongozi wote wa Simba tukae tufanye mjadala ambao utatusaidia katika mpira wa nchi. Watuambie ni case study gani ambao walitumia kuunda ule mfumo wao ambao wa kusema Mo aweke bilioni 20 wapate wampe timu. Yaani unajua kitu kimoja, yani kiini cha Simba, yani matatizo ya Simba ya msingi kuliko yote ni Mo. Nataka nikwambie na hizo nakwambia na hizo nahitaji tu akili kubwa kuweza kuelewa. Kwa mfano, Simba chini ya kamati ya Dr. na mwanasheria Dr. Miayo, si ndio? Walikuja na proposal kuwa kuna 51% na 49% ya wanachama. Kama unakumbuka, si ndio?
Baadaye kwanza MUA kwa asilimia 51, baadaye serikali akasema kulingana na sera, sheria, taratibu na kanuni za nchi, wawekezaji wanachukua asilimia 49, asilimia 51 wanakuwa wanachama. Sasa jambo la kwanza ambalo ingetakiwa lifanywe la msingi, ambao mimi nimekuwa napitia hapa case studies za nyingi, Real Madrid, si Barcelona, timu nyingi nyingi tu Ulaya jinsi wanavyofanya. Jambo la kwanza, kwa sababu Simba walikuwa na mfumo bado na mfumo wa kizamani wa zama za mawe ambao wanaamini katika mwenyekiti ndio kiongozi, si ndio? Lakini mifumo duniani kwa sasa wanaamini katika mfumo wa rais katika mfumo, si unaelewa? Jambo la kwanza wangetakiwa badilishe katiba ya kwanza, alafu jambo la pili, baada ya kubadilisha katiba wangeweka mfumo ambao wa kisasa duniani ambao una rais. Inawezekana wasiweke na makamu rais tu, wangeweka tu na rais, ambao rais ndio angekuwa na jukumu la msingi kutafuta hivyo vitu vingine, lakini hawajafanya hivyo. Na jambo la pili, baada ya kupata rais, jambo la pili lazima uhakikishe unafanya sensa ya mashabiki na wanachama. Unanielewa sijui? Unajua unafanya sensa wanachama, ujue mimi Tanzania na duniani Simba Sports Club na mashabiki wangapi? Unanielewa sijui? Hili upate thamani ya timu yako. Ya tatu, lazima ufanye evaluation ya majengo, tathmini ya mali ambazo amiliki Simba, sio kiwanja Bunju, sijui pale ukienda nani Msimbazi na kadhalika. Unanielewa sijui? Hiyo tathmini ya ngapi? Ya tatu. Alafu baada ya kutoka hapa tathmini ya tatu, tathmini ya nne unafanya evaluation ya logo, yani logo kama logo ya Yanga, si ndio? Hii thamani yake ni ngapi sasa hivi sokoni? Yaani nikiweka mdhamini akuja pata thamani ngapi? Hiyo maana yake ni evaluation ya ngapi? Ya nne. Na ya mwisho kabisa ambayo ni ya msingi, ni lazima ujue hii timu yangu mpaka sasa hivi hizi sponsors wanaweka fedha kiasi gani. Baada ya kupata vile vile vitu vyote, unaelewa sio? Ndio unakusha kwa bwana logo yetu na thamani kiasi fulani, wadhamini kiasi fulani, majengo thamani fulani, wanachama kiasi fulani. Unaelewa sio? Baada ya kufanya vile vyote unapata thamani ya klabu. Unaelewa sio? Je, nakuuliza Baraka, walifanya vitu kama hivyo?
Bwana, wameanza mchakato wa nini unasema ule wa nini wa FCC.
Yaani hoja yangu ni mimi ni hivi. Yaani kabla hujaenda FCC, kabla hujaenda FCC ambao tunasema ni ushindani, si ndio, wa kibiashara. Kabla hujaenda huko, ni lazima ufanye evaluation hizo ili ujue thamani ya klabu yako. Baada ya kufanya hivyo unapata thamani ya klabu yako.
Yanga walifanya
Swali zuri sana. Yanga jambo la kwanza ambalo limefanya, ya kwanza tulipata Toyota La Liga kutupa maarifa ya msingi kulingana nini na klabu. Wakatuambia achana na mwenyekiti na katibu na makamu mwenyekiti, badilisheni katiba. Tukabadilisha katiba ambayo ya kwanza ndio Engineer Said anakuwa rais na makamu rais anakuwa Halafat. Ya pili ilikuwaje? Baada ya kufanya hivyo wakasema tutafute nini? Wanachama, tujue tuna wanachama wangapi. Ndio kaanza mnada wa kutafuta wanachama. Kwa mwanake wanachama wakajua. Katika phase ya kwanza akapata wanachama 40,000. Sasa hivi kwa wanachama 76. Hiyo ni phase ya ngapi? Ya pili. Ya tatu wakasema baada ya phase ya pili tunakuja phase ya tatu ni kutathmini. Wakamtafuta Simon Group, wakamwambia tafuta tathmini. Umeona sio? Baada ya phase tafuta tathmini, si ndio? Jackson Group ya mali za Yanga. Si ndio? Mali za Yanga zote. Baada ya kutoka phase hiyo atakuja phase ya nne ambao atakuja kuangalia brand ya Yanga na lebo nini logo ya Yanga. Kwa sababu hii ndo, yani hii ndo Yanga yani. Unaelewa si? Yani logo ndo Yanga.
logo
Yaani nikitoa hapa haina thamani yote, sawa? Baada ya hapo wakishafanya hivyo vitu, si ndio? Watakuja kuwatafuta wawekezaji ambao katika asilimia 49 nataka katika wako katika phase sasa hivi wako katika phase ya pili. Washarekebisha kumtafuta mchakato wa katiba ambao pata makamu na rais wa Young African. Mchakato wa pili washatafuta kutafuta nani wanachama ambao sasa hivi wako 76,000. Mchakato wa tatu amewapa Group Simon kufanya tathmini, Jackson Group kufanya nini?
Jackson Group.
Tathmini ya mali za nani? Za Yanga. Umeelewa sio? Kwa wanaenda phase by phase. Sasa changamoto ya Simba hakufanya hivyo. Ndio maana leo kwa mfano kwa mujibu sasa, angalia sasa. Mwenyekiti wa Simba wa wanachama ambao chukua wanachama ni nani? Ni Mangungu. Unanielewa sijui? Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni Try Again. Kwa ukienda katika muundo katika TFF au katika baraza la michezo BMT, wanatambua viongozi wa Simba wakubwa ni hawa Mangungu pamoja nani na Try Again, ambao hawa huyu Mangungu amechaguliwa na wanachama, Try Again ya manake amechaguliwa na ile bodi, si ndio?
Kwa mtambui kama Mo kama nani? Kama mwenyekiti wa si mtu hatuseme kuweza. Kati ya Mangungu Tageni na Mo, nani mwenye nguvu ndani ya Simba? Tumuogope Mungu.
Mo
Unajua kwa sababu gani? Ndio nikwambia changamoto ya nini ya mfumo. Leo unamuona kabisa wanaenda kwenye dabi mechi kubwa. Tageni ndio anatakiwa ataoa nani? Wajumbe wajumbe ngapi? 21 ile ya kamati, sio? Aleteua nani?
aliteua wajumbe 21.
Nani wajumbe 21? Nani?
Sijajua.
Usema usiniambie alitoa nani kwa sababu hapa tunaeleshana.
Sijajua ameteua nani?
Alitoa nani? Mo Dewji. Katika structure ya Simba yupo Mo ni kiongozi wa aina gani? Yaani yupo pale katika cheo gani? Unaelewa sijui?
Rais wa heshima.
So unasema rais ya heshima katika structure katika muundo wa uongozi wa Simba yupo katika sehemu gani? Kwa sababu ukichukua brother, nataka kitu kimoja. Yaani kuna madudu ambayo atakao tuwasaidie watu. Kwa mfano, mwenye 51% na 49% ni upi ambaye anatakiwa watoe mwenyekiti wa bodi?
51.
Kwa nini 49% ndio amemtoa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na sio 51? Unajua kwa sababu gani? Ndio maana nikasema hii yani ni kanjanja kanjanja mwanzo mwisho, yani ni kanjanja kanja.
Pale ibidi akae Mangungu.
Sasa haya ndio wanatakiwa wana Simba wazungumze, kwa sababu leo ukimchukua mwana Simba yote nakwambia Mangungu aondoke. Mangungu aondoke. Hii Mangungu ana nguvu hiyo. Kaka nakwambia wewe uliangalia African Football League. Uongo kweli? Rais wa CAF alimtambulisha nani kama mwenyekiti wa Simba?
Mo Dewji alitambulishwa kama mwenyekiti wa Simba.
Je, unaamini Mo Dewji ni mwenyekiti wa Simba?
Atamjua ni try again.
Unaelewa sijui? Hiyo la kwanza. Lakini angalia katika Simba Day, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan pembeni yake alikaa nani? Kati ya Mo na Mangungu pamoja na Tragen alikaa nani?
Mo
Kati ya brother, nenda kaangalie katika Simba Day, katika ufunguzi wa nani wa ile bonanza lao waliocheza la Simba Day, si ndio? Ni nani alikaa pembeni ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan? Kama ukumbuke watazamaji wako wataulisha hiyo picha. Niambie ni nani alisoma risala katika ile Simba Day?
ni Mo
Mo ni nani ndani ya Simba? Yaani katika muundo wa kiongozi ni nani ndani ya Simba? Kaka, kuna madudu mengi zaidi. Kwa mtu wa kwanza kushughulikiwa anatakiwa aondoke ndani ya Simba nani? Ni Mo Dewji. Alafu wengine wanafaa. Ndio maana kuna mtu anaitwa Hamisi Kigwangalla, sio kama mnamkumbuka, mbunge wa Nzega. Alisema changamoto ya kubwa ni nani? Ni Mo. Weka muundo sawa, kuna shida gani? Ukifuata hizo stage kuna shida gani? Fuata hizo stage, fuata hizo hatua, watu wasaidie kama kweli una nia kuwasaidia. Katika watu 21 Hamisi Kigwangalla yupo.
hayupo.
Kwa nini? Kaka, yani akili kubwa, yani Mo anachokifanya akili kubwa, hahitaji akili kubwa ndani ya si, anataka watu ambao ovyo ovyo wakae ndani nini? Sasa hiyo ni changamoto brother, kuwa kama watu ambao mashabiki wa Simba mingi unaona na akili timamu. Leo jambo la kwanza wangesema kaa pembeni, tunaanza kufanya marekebisho ya katiba yetu, tafute makamu, tafute rais. Tukishachagua tunaenda hatua kwa hatua. Hebu niambie kwanza, tukubaliane ya mwisho kwa sababu mimi nataka nizungumze kwa sababu kuna watu wanalalamika. Wewe unamfahamu Messi?
Namjua La Pulga.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Namfahamu.
Leo Ronaldo akiumia leo akikaa miezi miwili au miezi mitatu, mechi na kama akipona hawezi kuanza mechi. Tumwangalia Barcelona akiwa Messi akiwa Barcelona akiwa kote huko, akiwa PSG, akiumia akipona aanze mechi.
Anaanza.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya klasi. Klasi, yani ule uwezo unajulikana, huyu Messi uwezo wake ni huu, Ronaldo uwezo wake ni huu. Madunduka sasa hivi mashabiki wa Simba wote wanamlaumu Manula. Kwa hiyo unajua klasi ya Manula? Yaani wewe kwa akili ya kawaida kabisa, yaani una yule Ayubu yule shati lile.
Wanasema hakuwa na match fitness.
No. Ndio nakwambia hivi, mimi nimekutolea mfano hao wachezaji, kwani huwajui? Yaani kama nadanganya mtu yeyote akatafute. Yaani Cristiano Ronaldo kuna ubora wake anaumwa, si ndio? Kakaa miezi miwili, alafu baadaye kuna mechi Ronaldo haanzi. Messi katika mechi amepata nini, ameugua ama ameumwa, amekaa. Je, ikija kuna mechi haanzi Messi? Why Manula? Kaka.
Unataka kuniambia kwamba reflection ya goli 5 zile imeanzia kwenye uongozi. Shida ya Simba sio kocha, sio wachezaji, sio mashabiki. Ni shida ni uongozi.
Kwanza mimi nisema shida ya uongozi kwa sababu gani? Uongozi ndio Una reflect mambo yote kuanzia juu mpaka kwenda chini. Ndio nimeanza nini naongo? Lakini nataka nikwambie hivi, mimi nilikataa kwa mara ya kwanza, nilikataa kama unakumbuka. Nilikataa kwa mara ya kwanza katika kinywa changu. Robertinho sio kocha. Yaani Robertinho alikuwa ni msanii tu kama wasanii wengine, kama unavyoona Diamond au kama unavyoona Alikiba.